Kwa majina anaitwa Deogratias Abel Ndeka, ni afisa mwandikishaji wa ICHF Songea DC. Nimekuja hapa kijiji cha Mdunduwalo kwa lengo la kuwakumbusha wanachama wetu kuuisha kadi kwa wale wateja wetu wa awali, lakini pia kuhamasisha wanachama wapya ili waweze kujiunga na huduma yetu ya ICHF. Tunachoshukuru kwamba wananchi wetu wameelewa, wametusikiliza vizuri, wametuahidi kuendelea kujiunga na huduma yetu kutokana na huduma nzuri ambazo wameziona baadhi yao. Kwa hiyo wengi wanahamasika kujiunga na hii huduma, na tunatarajia kuendelea kupita kijiji kwa kijiji kuhakikisha wananchi wetu wa halmashauri ya Songea wote waweze kuingia kwenye mpango wa huduma ya bima ya afya iliyoboreshwa.
Naitwa Joseph Ngwanya, ni mratibu wa bima ya afya iliyoboreshwa halmashauri ya wilaya ya Songea. Tumekuja kijiji cha Mdunduwalo kwa lengo la kutoa elimu ya bima ya afya iliyoboreshwa kwa wananchi. Bima hii ni ya 30,000 na inatumika kwa mwaka mmoja, na mteja atatumia bima hii kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya, lakini pia hospitali. Kwenye ngazi ya zahanati, kituo cha afya na serikali, anaweza akatumia pia nje ya mkoa huu.
Kwa majina naitwa Glory Ezra Naman, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Mdunduwalo. Leo tuko na wageni wetu waratibu wa huduma ya mfuko wa jamii wa bima iliyoboreshwa. Tunashukuru sana kwa kupata huduma hiyo na kutuletea elimu kwa wananchi wetu. Mimi naomba kama mganga mfawidhi wa zahanati ya Mdunduwalo nitoe wito na rai kwa wananchi wajiunge na huduma hii. Tutumie hii, ni fursa. Mwananchi kutibiwa kwa 5,000 kwa mwaka mzima ni fursa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze kwa wingi katika kujiunga na tutumie huduma hii ya afya iliyoboreshwa.
Mimi naitwa Ignas Timothy Gama Zulu. Nimepokea hiyo elimu, yani tena naifurahia. Na imani kabisa mchango wa Mama Samia huu hakika mpaka vijijini huku unatupa hamasa, kwa sababu kwanza zamani ilikuwa kadi moja ya bima ya afya pengine huko mbali, eh. Sasa hivi wametuboreshea kila mtu na ya kwake. Haki ya Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tiba kwa kweli sasa hivi ni wewe mwenyewe tu popote pale ulipo.
Naitwa Margaret Aule. Kwa kweli hii elimu ya leo nimeipokea vizuri sana. Kwanza mmoja wametuelimisha vizuri, maana wengi walikuwa hawajui kwa hii huduma. Kwa kweli walikuwa wengi walikuwa hawajui, hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa sijui. Lakini kutokana na hili la leo, kwa kweli nimejifunza mengi na najua nikija na mimi nikiingia, maana saa nyingine mtu kweli unakosa pesa inakuwa hamna, lakini kutokana na haya ya leo ukawa umelipa hii pesa, unaona unakuwa unaumwa, unaenda hospitali na ukatibiwa ukapata huduma kwa wakati. Unaona kweli ni vizuri. Binafsi yangu hata mimi binafsi nimehamasishika kwa kweli kutokana na hii huduma ya leo.